Yo, such a blessing Tuesday, ladies and gentlemen. Karibu kwenye Social Buzz. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. E bwana, let's forget about FA kukutana na Mourinho jana. Leo nataka tuzungumzie kuhusu muziki wake, na ishu kubwa ambayo FA anaizungumzia ni ishu ya kuacha alama kwenye jambo lolote ambalo unalifanya, na yeye ndio kitu pekee ambacho anapambania nowadays, kusaidia wengine, kuwapa nafasi kuonesha uwezo wao kupitia platform yake aliyojaliwa ambayo ni muziki.
Hufanyi tu mziki kwa sababu unataka mileage wewe, unafanya mziki pia kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Unawapa nafasi ya kushine kwa kutumia ile platform yako ambayo unayo, ile fan base na vitu kama hivyo. Kwa mfano, mimi naamini, sijui kama naamini sahihi, lakini naamini kwamba kuna washabiki wangu walikuwa hawamjui Billnass, kuna washabiki wangu walikuwa hawamjui Country Boy, lakini nimeweza kuwahamishia, wamemsikiliza na jamaa wanaendelea na mitikasi yao sasa hivi. Idea moja ni kwamba sio tu unafanya mziki kwa ajili yako, lakini unataka ukiondoka, kwa sababu siku moja utaondoka, watu wakukumbuke kwamba bwana yeye jamaa alishawahi kumsaidia fulani, jamaa alishawahi kumsaidia fulani. Sio ufike mahali kwamba umefanya biashara yako, umefanya mziki wako afu umemaliza, watu jamaa alimsaidia nani, watu wanatafuta, hamna. Sio kitu kizuri.
Yo, rapper Kendrick Lamar pamoja na female rapper Cardi B wameweka rekodi mpya kabisa kwenye muziki wao baada ya albamu zao. Hapa nazungumzia albamu ya Damn ya Kendrick Lamar ambayo ilikuwa na jumla ya ngoma 14 kufanikiwa kufikisha gold, na albamu ya Invasion of Privacy pia ya female rapper Cardi B na yenyewe pia ngoma zote ambazo zipo kwenye album na zenyewe zimefanikiwa kufikisha gold. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo wanapambana kinoma noma kuhakikisha kwamba wanavunja rekodi kila siku kwenye muziki wao ambao wanaufanya. Big shout out to you kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.
Orlele.